Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharaf alazim. Waislam, baada ya kumshukuru Allah jalla fi'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa katika darasa iliyopita tulielezana faida na fadhila ambazo zinapatikana katika Suratul Humaza. Leo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, kwenye kitabu chetu hichi tutaelezana faida ambazo zinapatikana katika Suratul Asr. Wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Anasema idha quri'at ala man bihi al-huma nafa'atuhu. Idha quri'at, sura hii itakaposomwa, ala man bihi al-huma, akisomewa mtu mwenye homa, basi nafaatuhu, sura hii itamnufaisha. Mgonjwa yoyote ambaye anaumwa na homa na ashatumia dawa lakini bado homa yake haijashuka, basi msomee bismillahir rahmanir rahim wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat watawasaw bil haqq watawasaw bis sabr. Au ukiona tabu, chukua maji yale yasomee Suratul Asr yale maji, kisha unampa mgonjwa anywe maji yale. Kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala atapona maradhi yake. Kwa hiyo unaweza ukachagua moja katika haya mawili, ima unamsomea mgonjwa wal asr, au utachukua maji utayasomea wal asr mara moja, kisha utampa mgonjwa mwenye maradhi ya homa anywe maji yale kutwa mara tatu au mara nne. Kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala atapona maradhi yake. Kwa utaangalia moja kati ya hayo mawili. Hiyo ni faida ya kwanza. Ama faida pili anasema waman katabaha fi arba shiqafin, na mtu yoyote atakayeiandika sura hii kwa zafarani katika karatasi nne. Ukachukua karatasi ya kwanza ukaandika wal asri mwanzo mpaka mwisho, kisha ukachukua karatasi ya pili ukaandika wal asri mwanzo mpaka mwisho, ukachukua karatasi ya tatu ukaandika wal asri mwanzo mpaka mwisho, na ukachukua karatasi ya nne ukaandika wal asri mwanzo mpaka mwisho. Kisha zile karatasi nne wajaalaha fi arba ziwaya almawdhi, kisha karatasi zile nne ukaziweka katika kila pembe ya nyumba yako. Mfano nyumba yako ina pembe nne, basi karatasi zile utaziweka kwenye pembe nne. Pembe ya kwanza unaweka karatasi moja, pembe ya pili karatasi moja, pembe ya tatu karatasi moja. Pembe nne za nyumba yako utazifukia au utaziweka zile karatasi zako nne. Anasema hafidha ma fihi, vitahifadhika vitu vilivyomo ndani ya nyumba hiyo, min kulli afati, kutokana na kila maafa na mabaya, biidhnillahi taala, kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa karatasi zako nne zile ukishaziandika, utakuwa unaziweka katika pembe zako nne za nyumba au utazifukia kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna kitu chochote kitakachokudhuru wala mali zako, vitu vyote ambavyo vimo katika nyumba yako havitoweza kuhudhuriwa na chochote. Hii ndio faida ambayo inapatikana katika Suratul Asr. Inshallah khairi, tumwombe Allah tufanyie wepesi, tukutane tena katika faida inayokuja hapo. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.